Sisi si watu wa kulipiza kisasi, lakini kwa yale mateso ambayo tumepitia hatuwezi sahau. Hatuwezi sahau yale maovu tuliyofanyiwa na serikali ya rafiki yangu Uhuru Muigai Kenyatta. Nadhani mimi nilikuwa wa kwanza kuona rais wetu wa sasa anachorewa. Na wakati nilianza hii vita, nilianza mapema 2017 na nikasema kuna mpango wa mheshimiwa rais wa sasa awekwe kando. Na yale niliyasema, tulikuwa pale PCEA Church Ridgeways, yalikuja kutendeka. Wakasema huyu Sonko si mwaminifu, huyu Sonko si mtu wa kufanya siri na yeye. But kuna siri si ya kunyamazia, kwa sababu ukiwa loyal mahali lazima uendelee na hiyo loyalty mpaka mwisho. Kama mtu alikusaidia kuwa rais 2013, wewe peke yako usingeweza. Akakusaidia tena kuwa rais 2017. Ilipofika 2022, time ya 2017 ilipoisha kukaribia 2022, yote mliona yale yaliyofanyika. Wengine wetu sisi tulisaidia pia serikali 2013, 2017, tukaitwa materrorists, tukaitwa wezi. Mliona mheshimiwa Deputy President akaunti zake zikafungwa, kina Duale, kina Kimani Ichung'wah, kina Ndindi Nyoro, kina kila mtu, Murkomen, wakateswa, wakafukuzwa kwa uongozi wa Senate. Mimi nikafukuzwa kwa uongozi ambao Mwenyezi Mungu alinipatia na wananchi. Kwa hivyo Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, utawacha uchungu wetu tuutoe. Saa zingine wanaume wanalia ndio uchungu utoke. Mheshimiwa Deputy President, nakupongeza wewe, hukuogopa nani alikuwa pale Kasarani. Ulisomea rais mstaafu pale mahali amekaa. Na mimi nakupongeza kwa hayo. Kama unadanganywa ati ulifanya makosa, ati wazungu walikuwa pale, pongezi, hujafanya makosa. Uchungu lazima ututoke. Sisi tumemsamea rais aliondoka, Mwenyezi Mungu ampatie maisha marefu. Lakini wale waizi wa ukweli, wale waliiba pesa ya KEMSA, wale waliiba pesa ya COVID, mnawajua kina nani? Wale walikuwa wanaita mheshimiwa wetu rais mwizi, hao ndio waizi wa kwanza, na wakati wao wa kuregesha pesa wananchi umefika, lazima waregeshe pesa ya Wakenya. Tumekubaliana hiyo? Aya, Faruku amesema niimbe nyimbo moja, wacha sasa niimbe chorus moja. Hakuna, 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 wewe ni, wewe ni, wewe ni. Asanteni sana, Mungu awabariki nyote. Tuendelee kuombea rais wetu, tuendelee kuombea deputy president wetu. Huu ni ushindi wa Mwenyezi Mungu. Dynasty imezikwa kwa kaburi ya sahau. Serikali ya Asla itaendelea kwa miaka ingine 100 ijayo. Na mimi kwa sasa, mimi ndio nimechukua ile kiti na Faruku ya deep state sasa ya ukweli. Mtu yote akigusa President William Samoei Ruto, tuko na yeye. Yule ataguswa Deputy President Gachagua, tuko na yeye. Mungu awabariki.
Asante sana.